FM.
Ni vizuri ifahamike kwamba shughuli inayofanyika sasa hivi ya kurudisha utawala katika kila sehemu ya uhakiki wa mali sio swala la Mwanza,
BAKWATA badala ya kushughulika na waumini inashughulika na misikiti. Misikiti ni nyumba za ibada. BAKWATA wadau wake ni waumini Waislamu. Kuna huyo shehe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti, anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa.
Sio swala la Mwanza na sio swala la kwamba ni la kanda. Hapana, hili ni swala la kitaifa. Ni halmashauri kuu imekaa chini na ikaamua kwamba kila mkoa uorodheshe mali za BAKWATA na ziwe kwenye daftari moja,
Kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na taratibu na kuchukua hatua za kutatua. Kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na taratibu na kuchukua hatua za kutatua.
na hilo ndio watu wengine wanalikanusha.
Kuna huyo shehe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti, anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa.
Halmashauri inakanusha kwamba mambo yote yanayohusika na uchumi ni mambo ya halmashauri, lakini swala sasa hivi limegeuzwa, limekuwa la Kabeke, na taasisi ya BAKWATA kwa ujumla wake inachafuliwa sasa kwa kupitia Kabeke, kitu ambacho sicho. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 19 mwezi wa 9 2023 tumefanya kikao cha halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kusudio kubwa la kufanya kikao hiki ni ile ile ambayo ni madhumuni ya BAKWATA kwamba wananchi wakae wakiwa na habari zilizo sahihi. Kwa ni juu ya halmashauri kila zinapokuwa zimetolewa taarifa zisizo sahihi, basi kazi yake ni kuzisahihisha kwamba usahihi ukoje. Tumekuwa na kadhia ambazo zimetoka msikitini mpaka zimekwenda kuwa kero zilizopelekwa kwa mkuu wa mkoa.
Kuna huyo shehe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti, anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa.
Sasa hili imeifanya halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza kukaa chini na kutoa ufafanuzi kwa wananchi. Tukikaa chini bila kutoa ufafanuzi huo, basi tutakuwa hatujui wajibu wetu na tutakuwa tunawachanganya wananchi wetu, na taarifa za upotovu zinazotolewa zitaonekana kwamba ndizo sahihi. Kwa hiyo ndio kusudio la kikao cha tarehe 19 mwezi wa 9 huu 2023. Taarifa ya kwanza ni ile inayohusu Masjid Nuru ambayo halmashauri yetu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza haikulizingatia sana hilo, kwa sababu upande ule mwingine unaohusika basi wenyewe umekwenda mahakamani, na BAKWATA, taasisi ya BAKWATA kama inavyojulikana kwamba ni taasisi sikivu na yenye uadilifu. Kwa hiyo sisi hatutazungumzia habari za kwamba Masjid Nuru ina hiki ina hiki ina hiki na hiki, hapana. Hii tutasubiri maamuzi ya mahakama. Ila ni vizuri wananchi wakafahamu, Waislamu wakafahamu ukweli, kwa sababu swala linalo trend sasa hivi kwenye mitandao yetu Halina Muislamu na halina kila mwananchi wa Mwanza na kila Mtanzania analiangalia. Ni vizuri ifahamike kwamba shughuli inayofanyika sasa hivi ya kurudisha utawala katika kila sehemu ya uhakiki wa mali sio swala la Mwanza,
BAKWATA badala ya kushughulika na waumini inashughulika na misikiti. Misikiti ni nyumba za ibada. BAKWATA wadau wake ni waumini Waislamu. Kuna huyu shekhe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa.
sio swala la Mwanza na sio swala la kwamba ni la kanda. Hapana, hili ni swala la kitaifa. Ni halmashauri kuu imekaa chini na ikaamua kwamba kila mkoa uorodheshe mali za BAKWATA na ziwe kwenye daftari moja,
Kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na taratibu na kuchukua hatua za kutatua. Kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na taratibu na kuchukua hatua za kutatua.
na hilo ndio watu wengine wanalikanusha.
Kuna huyu shekhe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa.
Halmashauri inakanusha kwamba mambo yote yanayohusika na uchumi ni mambo ya halmashauri, lakini swala sasa hivi limegeuzwa, limekuwa la Kabeke, na taasisi ya BAKWATA kwa ujumla wake inachafuliwa sasa kwa kupitia Kabeke, kitu ambacho sicho.
Kuna huyu shekhe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa.
Sisi huku mikoani ni watekelezaji wa maagizo ya makao makuu
Tunao wataalamu wengi tu, tuna mwanasheria aliyebobea tunaye hapa, mwanasheria aliyebobea tunaye, na tuna mtu ambaye ni mwanasheria anayehusiana na masuala ya mikataba tu. Mikataba inakwenda vipi, watu wanafungaje mikataba, mkataba gani ni sahihi, mkataba gani sio sahihi. Mtu wa namna hiyo tunaye katika hii tume. Lakini tuna wataalamu vile vile wa masuala mbalimbali wamo ndani ya tume hii. Kwa hiyo ni tume ambayo kwamba imekamilika na haina wasiwasi wowote. Hiyo ambayo ana mali ambayo kajilimbikizia na anajua mali ile si yake, ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, haraka sana akimbilie kwenye tume. Kwa hiyo akimbie kwenye tume, aje ajieleze, arudishe hiyo mali.
na si makao makuu. Nasema halmashauri kuu ya taifa ya BAKWATA ndiyo iliyoamua uhakiki huo.
Mimi ndiye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA Taifa. Nipo katika mimi pamoja na wenzangu tupo katika katiba, kwa maana kwamba katiba ya BAKWATA ndiyo iliyotuweka katika madaraka haya, kwa maana kwamba kazi yetu ni kuhakikisha kwamba pamoja na shughuli zingine, moja katika mambo mengine ni mali za BAKWATA, kwa maana kwamba sisi tumepewa madaraka ya kuzihifadhi zile mali za BAKWATA ambazo zipo tulizozikuta, pia kufuatilia mambo ya wakfu, kwa maana ya zile mali ambazo watu waliziacha na wakatoa kama utashi wao kwamba ziwe mali za BAKWATA wakati wapo au wameshafariki. Zile mali zipo zinaitwa ni wakfu. Pia kazi yetu ingine ni kuhakikisha kwamba mali za BAKWATA hazifujwi, haziibiwi. Tunaziratibu, tunazijua kupitia viongozi mbalimbali wa kila mkoa nchi nzima, na kuhakikisha kwamba hizo mali zinajulikana na kwamba hazipotei ovyo.
Na bado sasa hivi baada ya muda kidogo tujue kabisa kwamba kuna tume itakayoenda kuhakiki zaidi ya hapa tunapohakiki sisi, Kwamba jamani, mali tulizo nazo ni hizi, na kama kuna mtu mwingine ametuletea zingine tutamwambia ukweli wake na nini, lakini hatuna haja ya kupotosha au kusema kwamba pengine mtu fulani ajinufaisha kwa ajili ya mali hiyo. Hapana. Kwa hiyo sisi kama BAKWATA tunasema kwamba hatuna genge linalotamkwa kwamba Kabeke ametengeneza genge kwenda kupindua misikiti. Genge hilo ndugu zanguni halipo, ni upotovu tu wa habari,
BAKWATA ya Mwanza inapopelekwa, inapelekwa kigaidi, inapelekwa kibabe. Badala ya kuunganisha waumini, yenyewe imekuwa inapotosha, inaweka magenge ndani ya waumini.
kwamba watu wanaozungumza hawana habari za kutosha za muundo mzima wa BAKWATA. Na mimi ningeomba kwamba mtu kama hana cha kuzungumza aache, kwa sababu halmashauri sio chombo cha aya. Halmashauri ya BAKWATA ni chombo cha utekelezaji wa shughuli za baraza, na kama mtu anapotosha atalazimika kutoa ushahidi. Kwa hiyo mtu atakapolazimika kuambiwa kwamba atoe ushahidi, asije akasema kwamba oh, sijui tena Kabeke amefanya hivi, si hapana. Hilo tunasema kwamba ni halmashauri, tunataka kujisafisha kwa kuhakikisha kwamba kama ni mwanasheria basi tufuate njia ya nini, ya sheria. Lakini sisi kama mkoa tunasema kwamba watu wajitahadhari na kutoa vitu ambavyo au kutamka mambo ambayo hawana uhakika nayo. Na ningeomba vile vile kwamba watu wajitahadhari kuchanganya kati ya mtu na taasisi. Taasisi ni kitu kingine. Mufti anaongoza taasisi hiyo, asiingizwe kwenye vitu ambavyo hatuna uhakika na kile kinachofanya. Kama huna uhakika, basi ni vizuri usimtamke mtu yoyote katika hao, kwa sababu utakapohitajika kuthibitisha ni lazima uhakikishe kwamba unathibitisha kwa vithibitisho. Baada ya maelezo haya, nina imani kwamba tutakwenda vizuri na wananchi wa Mwanza wasitaharuki na maelezo yanayotolewa mitandaoni. Watu wanajinasibu kwamba hawa ndio hivi, hawa ndio hivi, hawa ndio hivi. Hayo ni maneno. Tukae kimya, tuwe wavumilivu, tusubiri maamuzi ya mahakama, na sisi kama halmashauri tutarudi tena kwenu na kutamka kwamba jamani, sasa haki halisi iko hivi kama ilivyotolewa na nini na mahakama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.